Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Au Musa Traveler kutoka Kwetu Studio, ni manager wa The Mafik, lakini pia marehemu Mbalamwezi alikuwa kwenye kundi la The Mafik, kwa mimi nilikuwa manager wake. Lakini pia nimekuwa mshauri, baba, kwa hiyo ni mlezi pia wa hawa The Mafik.
Labda kwa haraka tu unaweza kutuambia kwa namna ambavyo taarifa zilikufikia, maana utata ulikuwa ni mkubwa kwa kipindi ambacho alikuwa akitafutwa inavyosemekana.
Okay. Jana ilikuwa kama saa 4 asubuhi nilipata taarifa za kwanza za kuto kuonekana kwake, lakini taarifa zilibadilika zaidi, tukajikuta kwamba sasa yani kama tuna wasiwasi zaidi kwa sababu ya ilivyokuja taarifa ya vitu vyake vimepatikana, ambayo ni gitaa, simu yake na headphone ambavyo vimeokotwa. Kwa hiyo yalikuja maswali mengi sana kichwani kwa sababu unajiuliza vitu vinawezaje kuokotwa kitu kama gitaa, kwa sababu gitaa ni kitu kikubwa, sio kama kinaweza kadondoka labda kimekaa mfukoni. Kwa hiyo kushirikiana na timu yangu pamoja na wasanii Hamadai na Rhino tukamwelekeza aende akatoe ripoti Oysterbay Police, lakini watu wangu Roxana, Fred na Jack na Hamadai wao wakaenda eneo la tukio. Na wakati huo huo pia kaka wa Mbalamwezi naye alikuwa ameshapata taarifa, kwa wakakutana eneo la tukio kulikookotwa sasa vile vitu vyake. Ilikuwa ni ofisi za serikali ya mtaa Mbezi panaitwa Makonde.
Ambako ni wapi?
Kwa hiyo walipofika pale wakakutana na mtu ambaye aliokota vile vitu, wakamchukua. Baada ya kujieleza wakamchukua wakaenda naye Oysterbay kwa ajili ya kwenda kuandika maelezo, kwa sababu ni kitu ambacho kileta question mark. Lakini polisi Oysterbay baada ya wakatuambia tunatakiwa pia tuangalie kwenye vituo vyote vya polisi au selo zote, tuangalie kama ndugu yetu tunaweza tukampata huko. Wakati tumezunguka vituo vingi ambavyo ni vituo vikubwa, hatukufanikiwa kumpata. Tukaambiwa tuangalie pia na hospitali. Kwa hiyo tukajigawa, Hamadai akaja hospitali ya Temeke, Rhino akawa Mwananyamala na Ilala, alafu wakina Fredi na Roxana wao wakaenda Muhimbili. Kwa hiyo katika wote wale Muhimbili ndio wakapewa taarifa kwamba kulikuwa kuna watu miili miwili ambayo haijatambuliwa iliokotwa, mmoja alikuwa amepigwa risasi, mwingine imeumia lakini haionekani tatizo, yani imeumia vipi, yani haionekani chanzo ni nini, yani imeumia vipi. Kwa hiyo walipotuambia vile, lakini pia wakatuambia kati ya hiyo miili mmoja, mmoja ni Bunju, mwingine ni Afrika Sana. Afrika Sana sio ni Afrikana Mbezi. Baada ya kuambiwa hivyo wakaanza sasa kuhisi kwamba inawezekana akawa ndio mtu wetu tunamtafuta. Kwa hiyo walipotoka Muhimbili wakarudi mpaka Afrikana, wakaenda kuongea na askari ambaye ndio alipiga radio, alipokea radio mtu wa kwanza na akafika eneo la tukio. So wakati tunazungumza na askari, askari mwenyewe tu akawa anauliza ndugu yenu yuko vipi? Ana tattoo mkononi, sio amevaa hereni katoboa matundu makubwa. Sio yani katika kuuliza uliza ye mwenyewe askari akasema huyo mnayemtafuta ndo ndugu yenu na amefariki yuko Muhimbili. Tukaona haitoshi, tukarudi tena Muhimbili kwa ajili ya kwenda kutambua mwili. Kizuri kwamba watoto walikuwa washapigana simu, tukakutana pale Muhimbili, kaenda ku identify kwa kuta kweli bwana mwili wa marehemu Mbalamwezi umehifadhiwa mule Muhimbili ya nchi. Mpaka kufikia saa 6 usiku, saa 5 saa 6 tulikuwa tushapata information zote. Kwa baada ya hapo ndo tukaanza kuwasiliana na ndugu na nani, lakini ndugu pia wa upande wa huku Temeke tulikuwa tumeanza nao mapema kwa sababu wao pia tulitaka Kujua mapema. Maswali mengi tulikuwa tunaulizwa na polisi ilikuwa yanahitaji pia na wao wajibu.
Ndio.
Yeah.
Okay.
Labda ungetuambia sasa, hospitali wametoa taarifa zipi za awali za marehemu, kwamba kuna kitu gani kiliweza kumfika, postmortem yenyewe baada ya kukaa ni kitu gani ambacho wamekizungumza kimefanyika kwake marehemu?
Bado hatujapata ripoti ya postmortem na lakini wao wamesema pia kwa sababu mwili wanasema umeharibika kwa kiasi fulani, tunaweza tukaenda tukauzika, alafu tutapata hiyo taarifa, kwa sababu pia wao wametukabidhi mwili, lakini wanasema bado kuna mambo wanataka wamalize kwenye uchunguzi wao, ambao ni uchunguzi wa mwili na uchunguzi wa tukio. Yeah.
Okay.
Taarifa za awali ambazo zimetolewa na hospitali ni maeneo gani labda ameumia sana, na kwa kueleza tu inawezekana wakasema inawezekana gari ilimpiga ama kuna kitu kilimfanya hivi, taarifa za namna hiyo.
Kwa inasemekana, kwa sababu mimi sijaona mwili, mimi nasikiliza pia walichoniambia toka jana, askari alichoongea, watu wa mochwari pamoja na watu waliokwenda kwenye kutambua mwili, inasemekana kuanzia tumboni kushuka chini. Umeona? Sasa kwa kiasi gani amedhurika ndo siwezi kufahamu. So lakini pia sababu ya yeye kudhurika au ni kitu gani kimemdhuru, lakini pia hiyo siwezi kufahamu. Hiyo maanake iko bado mikononi mwa polisi, kwa nasubiri tena ripoti ya pili ambayo ni ya polisi. Unajua tukio ni zito. Yaani inapotokea kitu kama hicho ni nafikiri unakuwa na shock. Yeah. Ukiangalia mpaka sasa hivi Hamadai na Rhino wana shock. Umeona? Yaani tunajikuta sasa tunawaongoza. Umeona? Na kama umegundua pia ni watu ambao hawaamini mpaka sasa hivi kilichotokea. Yaani hawajaamini toka jana usiku walipoingia mochwari. Toka wametoka hawajaamini mpaka sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo tukasema kwa sababu ni msiba, kila mtu anafahamu. Kama mimi naweza nika announce msiba nikasema imetokea nini, lakini pia kuna mzee ambaye tumemchagua ni mjomba wake marehemu Mbalamwezi, naye pia anaweza akatangaza, maana pia ni jambo ambalo Watanzania pia wanahitaji kujua kama kweli, yani confirmation kwamba kweli huyo mtu amefariki.
Okay. Kile ambacho kinaonekana ni kwamba akaunti rasmi ya kikundi ilikuwa ikitoa taarifa za shughuli za kawaida tu kama promotion ya kazi mpya na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo limezua maswali kwa baadhi ya mashabiki waliokuwa wakifuatilia taarifa za kifo kupitia akaunti rasmi ya wasanii wenyewe.
Okay. Kwanza baada ya taarifa ya msiba ndio kila mtu amekuwa ameshtuka. Wakati mara ya kwanza unajua mtu akiwa amepotea au ameondoka unachukulia tu ni kitu cha kawaida. Umeelewa? Tulianza kupata wasiwasi baada ya kuambiwa sasa kitu fulani hakipo. Na kumbuka hiyo tu ni jana, na jana hiyo hiyo pia ndio wakati sisi tumekuja kujua kwamba mwenzetu amefariki. Umeona? Kwa hiyo ni kama vile pigo kwetu. Wasanii hawajapost chochote, hiyo akaunti na yenyewe pia, kwa sababu anaye control account sio wao wasanii, ni upande mwingine wa watu wa digital. Kwa hiyo sasa hivi tena imekuwa tena ni msiba kwa watu wote, na sio sisi tu, hadi wasanii wengine. Kuna wasanii wengine nao hawapost kazi zao kwa sababu ya msiba wa Mbalamwezi.
Oh yeah.
Yeah. Okay, labda
Mi nilivyomuelewa huyu anasema kwa nini tumeambiwa ni siku 4 tangu nani amepotea Mbalamwezi. Yaani kwa nini hakukuwa na tangazo kwamba labda huyu mtu kapotea tunamtafuta? Badala yake tumekuja tu kupewa taarifa kwamba tumemkuta amefariki.
Mtu anaweza kaondoka siku 4, lakini tukachukulia ni kitu cha kawaida, lakini ukiambiwa kitu chake kimepotea, kimeonekana, alafu yeye haonekani, especially kitu kama simu, unapata wasiwasi, au kitendea kazi kama gitaa, lazima unapata wasiwasi. So huo wasiwasi ndio ulifanya sasa sisi tuanze kufikiria kuna kitu, umeelewa?
Oh yeah. Oh yeah.
Lakini hatukupaswa kutoa taarifa ya kupotea kwa Mbalamwezi wakati sisi wenyewe hatujajiridhisha tutatangaza nini, umeelewa? Kwa hiyo tulichokifanya sisi tukafuata taratibu, kwa maana ya kwamba kwa ngazi za jeshi la polisi kutoa taarifa, lakini pia kuanza kutafuta ndugu yetu. Maanake unatoa taarifa polisi, lakini pia unaambiwa haya, Tafute ndani ya masaa 24, kama hajapatikana maana yake rudi tena hapa tuangalie tena njia nyingine. Umeona? Kwa hiyo sisi bahati nzuri tumepata taarifa ya kifo chake ndani ya masaa 24.
Labda
Yani.
Subscribe MCL Digital.